Na mimi nakaa hii mtaa. So mimi nafanya kazi na route yangu kama sina transport wanga napita na huko chini.
Napita tu kwa hiyo place.
Hiyo place ya mto hii ndio nitokeze huko mbele. So that way venye nilikuwa naenda hivyo jana nikitoka job niliona mwenzangu amelala na mimi because of time nini nini
Songea bwana wako, songea bwana wako bana, usiogope.
sikutaka ikuwe mara oh nini nini because saa hiyo wajanja ni wengi, nikataka nifike kwa nyumba haraka.
Mm. Mm.
So asubuhi tena venye nilikuwa napita alikuwa pale, but sasa sikutaka kusimama because of job.
Mm. Yeah, sure.
So mimi penye nimerudi hivi by the nimepata mwenzangu tena amelala pale pale kifudifudi. Sasa hiyo hali ya kulala mpaka pia mimi nikashtuka because of this guy nimemwona jana nikitoka job, nimemwona nikienda na nimemwona nikitoka. So ikabidi at least nimsongee nione kama naweza muongelesha tusaidiane kama ma brothers. So nikamfikia nikamnong'onezea kidogo, lakini alikuwa anatafuna vitafunio ambavyo havifai. So nikarush juu hakuwa ananiongelesha, so nikaenda nikamchukulia some food hapo hivi akakula. Venye alikula nikajaribu kuanza kumuongelesha sasa, ndio akaanza at least kunijibu kiasi kiasi, although nilikuwa namuuliza unaitwa nani, ananiambia huko huko huko. Sasa sikuwa najua huko ni nini, so alikuwa like kuna vitu zinaongelea ndani yake zenye sio za kawaida.
Nilikuta kitu inaniongelesha tu ikiniambia toka nje, toka nje.
Mm.
Sasa sielewi ni nini, jaribu kumsukuma.
Uelewi aje na ulikuwa sawa? Si tulikuwa tumetoka kuombewa, tukaenda kwa nyumba ukiwa sawa, uelewi aje?
Nilikuwa sawa, but sasa wakati nilifika kwa nyumba nilijipata tu nimeamka mwenyewe natembea nikienda.
Mm. Tembea tu ujielewi, ulikuwa unatembea tu hivyo.
But sikuwa najielewa, sikuwa najielewa.
Mm.
Jamaa ashavalisha manguo hapa hivi, ametusumbua kidogo lakini hajatusumbua ile vibaya. Daktari alikuwa amesema atacontrol kila kitu na tunashukuru Mwenyezi Mungu na daktari pia amefanya vile amefanya. Jamaa hajatusumbua vibaya sana, tumetoka pia tumetoka juu kulikuwa kunanuka vibaya, but tumempata na yeye ako hapa hivi na mwenye ametusindikiza kumpata ako hapa pia. Nataka tupige nayo story kidogo ndo at least tujue mambo ilikuwa aje ama jamaa alijipata aje kwa hii situation. Aje bro?
Fiti.
Ni mzuri sana kidogo nikuje. Unajua hata ile masaa nilikuwa nimechanganyikiwa sikuuliza unaitwa aje. Unaitwa aje bro?
Mi naitwa John.
John.
Yeah.
John Te. Bana next time bana kuja tutembeanga na demo hata nikupata kwa nini bana ni wasanitize kidogo tujue mambo inakuaje, si ndio?
Mi niko clean,
Lakini juu ya hawa saa hii.
niko clean.
Sawa sawa. Naje bro?
Niko fiti.
We naona pia unaamini Mwenyezi Mungu juu kuna masaa fulani hapo hivyo daktari akitaka kutuombea niliona pia nikaona unajua before nikuone vizuri niliona ni kama hata wewe unaweza nipiga bana. Lakini nime appreciate sana kwa kutusaidia ndugu yetu kumbeba kutoka huko. Unajua hatungeweza maybe tukiwa peke yetu.
Kabisa.
But nashukuru Mwenyezi Mungu ulitusaidia, umetusaidia, sisi tulitusaidia, umetusaidia na tunasema shukrani sana. Unaitwa aje?
Mi naitwa Abraham na mimi tuseme tu like nakaa huku, although sasa nakaa the other side.
Mm.
So mimi kukutana na huyu jamaa by the ilikuwa tu like Mungu, na because the other day nilipita hapo hivi nikampata amelala hapo chini.
Mm. Mhm. Mm.
So today nikienda job nikampata tena amelala hapo hivi because mambo na job of course singaanza kushughulika kusimama juu sasa mambo mtu kama maandikwa lazima utairisha uende job kwanza.
Mm.
Sasa venye nimerudi tena nimempata amelala hapo hapo.
Mm. Mm.
So kulala kwenye alikuwa amelala hapo hivi alikuwa like vitafuno zenye alikuwa anatafuna kwa mdomo hazikuwa zenye za kuridhisha mtu.
Mm. Mm. Vichafu. Mhm.
So nikajaribu kumuongelesha because alikuwa anaonekana like mtu mwenye hajielewi.
Mm.
Nikaenda kimungu kiasi pia mimi nikaomba Mungu, nikamwambia utanipea maarifa na hekima nimuongeleshe kidogo.
Mzee, shukrani sana.
So venye nimemfika nikajaribu kumuongelesha, nilimuuliza jina first of all hakunijibu.
Mm. Mm.
Nikamuuliza jina unaitwa nani, akaniambia huko.
Mm.
Nikamuuliza huko ndio wewe? Akasema huko.
Mm.
So after there nikasema hapana, akili ya kutumia huyu mtu maybe tusikilizane, at least nimtafutie kitu akule.
Mm. Mm.
Akishakula unless akisha kuwa satisfied tunaweza sikizana kidogo. So venye nimempea kidogo hivi tukaanza kusikizana, tukaanza kusikizana up to the time yenye nimeenda nikambuyia viatu at least hizo zenye nimempata nazo na socks, na nikajaribu kumbuyia food.
Mm. Mm. Mhm.
So ndo tulikuwa tunapiga hapo hivi story hadi hata sapa nilikuwa napanga tuende na yeye kwangu Ama nishughulike venye pia atapata supper.
Huku unaogopa like?
So mimi I normally trust God. I normally trust God because Mungu ndo anaweza na Mungu ndo mwenye alisimamisha kupita na kurudi na alinisimamisha.
Yeah, sure.
That's why I was been trusting God, things will be okay.
We, guys, maletu sijui tuta appreciate aje ndugu yetu hapa, lakini tumuombe sana juu kama si yeye maybe hatungepata huyu jamaa hiyo place tumempata. Like mi hata sijui nitasema aje. Yani mimi bro, yani vile umejieleza hata sijui vile naweza sema, lakini manze tuna appreciate sana.
Kabisa, asante.
Yani sijui ni nini tutakushukuru nayo, but bro, ni aje?
Niko poa.
Uko poa? Venye huyu jamaa anasema ni ukweli ama hata wewe mwenyewe uko unajielewa?
Hapo sasa siwezi sema kuna kitu naelewa hapo.
Before nifike kwenu nyinyi wawili, mimi nataka kujua hii story venye ili happen. Bro, wewe umesema ulikuwa unamuona. Guys, hapa ni kama tunapigana na majini, kamera zimezima, tunajaribu kufanya nazo kazi, mazee zimekataa kabisa, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata backup bado, tunashoot na simu. Like si tumesema lazima tutatafuta justice, kila kitu ipatikane. Bro, tulikuwa tuko kwako, kamera ikazima, vitu zote zikazima, zikaenda off. But nashukuru bado tuko na backup na bado tutapiga kazi. So ulikuwa unanielezea huyu jamaa ulikuwa unamjua kivipi maybe juu ile kutembea tembea na tembea hapa vile ulikuwa unanielezea kidogo.
Mi si nimekuambia mi na stay tu hapa. Najua sasa huwa namuona once once kama nimeenda huko chini, maybe kudispose uchafu. Saa zingine unampata anatembea anaenda hivi juu huku. So mi huwa namuona hivyo. Na sijamuona for a while juu namuonanga once. Kama sijaenda huko chini tena simuoni ama kama hampandi hivi juu ndio nimuone. Lakini amekaa huku quite some time.
Guys, hii story imekuwa tricky sana lakini maombi yenu ndio tunahitaji sana. Bro, wewe ndio nilipata kidogo, najua maybe unamjua kidogo, like hiyo time kidogo umemjua, like wewe ndio unaweza nielezea kiundani kidogo.
Okay, so mimi venye nilikuwa nimesema mimi naitwa Ibrahim na mimi nakaa hii mtaa. So mimi nafanya kazi na route yangu kama sina transport wanga napita na huko chini.
Napita tu kwa hiyo place.
Hiyo place ya mto hii ndio nitokeze huko mbele. So that way venye nilikuwa naenda hivyo jana nikitoka job niliona mwenzangu amelala na mimi because of time nini nini
Songea bwanako, songea bwanako bana, usiogope.
sikutaka ikuwe mara oh nini nini because saa hiyo wajanja ni wengi, nikataka nifike kwa nyumba haraka. So asubuhi tena venye nilikuwa napita alikuwa pale, but sasa sikutaka kusimama because of job.
Yeah, sure.
So mimi penye nimerudi hivi by nimepata mwenzangu tena amelala pale pale kifudifudi. Sasa hiyo hali ya kulala mpaka pia mimi nikashtuka because of this guy nimemwona jana nikitoka job, nimemwona nikienda na nimemwona nikitoka. So ikabidi at least nimsongee nione kama naweza muongelesha tusaidiane kama ma brothers. So nikamfikia nikamnong'onezea kidogo, lakini alikuwa anatafuna vitafunio ambavyo havifai. So nikarush juu hakuwa ananiongelesha, so nikaenda nikamchukulia some food hapo hivi akakula. Venye alikula nikajaribu kwanza kumuongelesha sasa ndio akaanza at least kunijibu kiasi kiasi, although nilikuwa namuuliza unaitwa nani, ananiambia huko huko huko. Sasa sikuwa najua huko ni nini, so alikuwa like kuna vitu zinaongelea ndani yake zenye sio za kawaida. So nikajaribu kutulia naye kutulia naye mpaka venye nimeenda nikambadilisha viatu, at least akaonekana akaonekana kama mtu mwenye ako like sio mwenye ameharibika sana.
Yeah, kweli.
So that way ndio pia nyinyi mkafika mkanieleza na mkaniambia huyu ni bibi yake. So tukajaribu kusaidiana up to venye daktari ametueleza mpaka venye tumesaidiana up to this point yenye tumefikia. So nashukuru.
Kwanza si ndio inafaa tumshukuru sana. Si ndio inafaa tukushukuru ndugu yangu. Juu kama si wewe maybe hatungepata hiyo place kitu ya kwanza na hiyo hata hiyo narudia kuongea saa hii.
Kabisa.
Kama si wewe maybe tungepata place ingine ama tungezunguka sana. Lakini juu yako, juu ya maybe ulienda kumpa attention hapo kidogo ndio maana tumepata hapo. Nakushukuru sana ndugu yangu.
Kabisa.
So wewe ni kitu gani maybe unataka kujua zaidi ama ni kitu gani maybe unataka kuongea hapo?
Mi nataka tu anielezee shida ni gani. Alikuwa na shida gani mpaka akarudi kwa huyo sidechick wake.
Oh, like wewe umejuaje alikuwa kwa side chick?
Sasa si venye daktari alituelezea ndio maana ikafikia mpaka akakuwa hivyo venye alikuwa.
Oh, by the way alisema hivyo. Niaje bro?
Eh, si alisema hivyo.
Niko poa.
Unajua tulielezewa na daktari, tukaambiwa uliombewa na ukaambiwa ukirudi huko kitakuramba. Issue ilikuwa ni gani maybe ukarudi hiyo place?
Mimi sikuelewa vile nilifika huko, nilijikuta tu nimefika huko. Nikajipata nimetoka tu nje peke yangu bila mtu kujua. Na hivyo nilienda tu.
Ulijikuta aje huko na ulitoka kwa nyumba ukiwa sawa? Ama utoshekangi na mimi, sidechick amekuwekea nini?
Sasa ndio mimi sielewi kabisa.
Amekupea nini yenye uelewi?
Bro. Jieleze kidogo, unajua tunaelewa, unajua maybe umebebewa akili na huyo mtu juu venye daktari amejaribu kutuelezea, ametuambia si wewe. But unajua tulikuambia bro, ndio uwin hizi vita zenye maybe unapitia saa hii, nafaa uweke Mungu mbele. Na mimi nimeona bibi yako ni mtu wa kanisa. Sasa sielewi ni nini na mnavutana na yeye.
Last time niling'ang'ana akasaidiwa akakuwa sawa. Tena na sasa ona amerudi huko. Hebu atuambie shida ilikuwa gani?
Hapo mimi siwezi eleza mengi juu kulingana na mimi mwenyewe vile niko. Niko najipata tu saa zingine nimefika kwa situation zingine zenye si expect kufanya.
Guys, mimi unajua mimi sitaki nimweke hapa sana pia juu hajakuwa kwa hali mzuri pia. Like itabidi maybe tumpeleke OC kama inawezekana.
Kabisa.
Kwanza saa hii ndio unajua hujakuwa vizuri. Sijui kama unajua hiyo. Like mahali tumekupata ndugu yangu, hata nikijaribu kuelezea sijui vile naweza kuelezea, but kama uko sawa saa hii, unajua hakuna haja tu judge na daktari alisema atarudi. So ile kitu yenye iko ni wacha tukupee time, maybe mzungumze na bibi yako, ndio kidogo, alafu tutoka hapa tukupeleke mahali tutakupeleka, kama ni OC, at least uangaliwe kama uko sawa ama kuna ugonjwa maybe umepatana naye after vitu zenye umekuwa ukikula. Hata daktari kwanza alituambia tukuhakikishe tumekupeleka OC.
Kabisa.
So si tutawapea time kidogo muongee naye, acha sisi tutoke, muongee naye kidogo, muulizane maswali kidogo, alafu tujue mambo inakuwaje. Sawa? Saidia tukushika hii.
Haya, hebu nielezee shida ilikuwa gani?
Mimi nilitoka tu kwa nyumba vizuri. Mimi kulingana na vile ile hali nilikuwa nayo.
Juu tukienda kwa nyumba ulikuwa sawa. Shida ilitokea wapi tena ukarudi kwa hiyo sidechick wako?
Ndio nilikuta kitu inaniongelesha tu ikiniambia toka nje. Toka nje. Sasa sielewi nini jaribu kunisukuma.
Uelewi aje na ulikuwa sawa? Sikuwa tumetoka kuombewa, tukaenda kwa nyumba ukiwa sawa, uelewi aje?
Nilikuwa sawa, but sasa wakati nilifika kwa nyumba nilijipata tu nimeamka mwenyewe natembea nikienda. But sikuwa najielewa.
Tembea tu ujielewi, ulikuwa unatembea tu hivyo?
Sikuwa najielewa.
So hiyo sidechick wako ndio wa maana sana, ama kuna vitu amekuwekea usipomwona huwezi sikia vizuri?
Lakini najaribu kufikiria sielewi nini inaendelea.
Ama utoshekangi na mimi sasa?
Sio hivyo.
Ama unataka urudi tena mkae huko na yeye?
Sio hivyo. Sio hivyo.
Ni nini?
Sijui nitakueleza nini hapo ndio nielewe.
Unielezee, nataka kujua, nielezee. Mi naona nakusaidia lakini wewe hutaki kusaidika.
Saa zingine unajua
Last time niling'ang'ana, nikang'ang'ana hadi nikakutoa huko na bado ukarudi huko. Heri tu hata ningekuacha tu niache kung'ang'ana na wewe. Juu hutaki kukaa na familia yako.
usiseme hivyo. Si hivyo, usiseme hivyo. Venye saa zingine unajua niko nakaa tu saa zingine chini najikuta nimeamka tu mwenyewe natembea.
Mtu hawezi jikuta umeamka aje? Kwani amekuwekea madawa? Unaamka tu.
Lakini mi naweza mtetea saa hii kidogo juu ulisikia vile pastor alisema, najua uko na hasira saa hii lakini unaelewa, but wewe muelewa tu for now juu unaona mwenyewe situation tumempata nayo.
Eh, niko na hasira.
Unaelewa?
Hata kama last time nilimsaidia, tukarudi kwa nyumba sawa, tena akarudi, yeye ndiye alijipeleka. Mbona akajipeleka huko?
Unaweza pata maybe okay, mimi unajua mimi siwezi ingilia hapo lakini acha tumpee time juu unajua mimi najua unampenda. Sawa? Ile kitu yenye mimi naweza kuomba ni acha daktari akuje atuelezee kiundani zaidi. Tusimcharge saa hii juu unaona situation tumempata nayo saa hii haikuwa mzuri. So acha daktari akuje ndiye atuelezee kiundani zaidi. Tusimlaumu na maybe si yeye, unaelewa? But tunaamini kuwa justice yake na yako mtapata. Kama ni huyo mwanamke maybe ndiye anafanya hizo vitu.
Huyo ndio anamfanya hivyo.
Sasa saa hii usimlaumu tafadhali. Acha tumpeleke OC at least tuone kama atakuwa sawa, alafu tujue mambo inakuwaje. Tafadhali.
Bali tu.
Ni sawa.
Usimkasirikie saa hii. Wewe mwenyewe ulikuja ukasema tumtafute, tumempata saa hii, so usimcharge.
Asiwezi.
Ndugu yangu, mimi naweza kuambia kama brother yako. Mambo penye imefikia saa hii, tafadhali. Kulala bila kuomba mimi naweza kuambia usijaribu. Juu kuna vitu mingi sana maybe unafightiwa nazo. Maybe hata kama si huyu mwanamke peke yake, maybe mpaka familia yako. Unajua wewe ndio maybe kioo ya familia maybe. Elewa, mimi sijakujua sana. Lakini kwa watu wenye wametoka maybe majuu ama nini, like kuna shida fulani hupitianga tu. Hata kuna wenye wako majuu sasa hivi, wenye wanatuwatch hapa sasa hivi. Kuna shida zenye wako nazo, si wewe peke yako. But kitu ya muhimu ni kuweka Mungu mbele. Sawa. Bibi yako anakupenda sana. Bibi yako amekuwa akinipigia simu karibu daily.
Namng'ang'ania sana.
Ukweli naye hiyo naye ni kweli. Ray, tafadhali nitafutie bwanangu. Mimi nashangaa nitafanya. Mimi sina ile nguvu yenye maybe naweza kuja hapo nifanye hivi na hivi. Si unaelewa? But wewe saa ile kitu naweza omba tena tu. Kama ulikuwa umerudi hivyo, mwende mkae chini na bibi yako, apologize bibi yako na mweke Mungu mbele. Mimi nitawafaitia venye naweza. Sawa? Upate mali yako na upate kila kitu yako. Sawa? But pia wewe mwenyewe tusikufaitie wewe ukirudi kwa mistake yenye umenini.
Tena arudi huko kwa mistake yenye alifanya.
Tafadhali usifanye kuwa like hii story ikuwe ngumu. Wewe mwenyewe ndio utatusaidia kumaliza hizi vita. Vitu zenye tunapigana nazo saa hii. So saa hii tumpeleke hosi, tujue venye hali yake itarudi kuwa sawa, alafu tujue mambo inakuwaje. Sawa? Nyi acha nyinyi endeni, acha niwafuate nyuma, sawa?
Haya.
Guys, mimi saa hii kwa upande wangu, mimi nimeamua tu hii story kama tuendelee hivi, unajua bibi yake pia kuna hasira. Maybe anajaribu kumfightia, hiyo unajua hata ona ugumu yenye iko mbele. Naelewa, but ako right, unajua kuna vitu zingine pia ukifightia mtu uone maybe anarudi kwa hii barabara ama nini, like inakuwa ni ngumu, lakini naamini Mwenyezi Mungu atamlinda na atampea hiyo roho ngumu ya nayo ya kutafuta bwanake daily. Na mimi naamini kuwa kila kitu, kila justice. Mimi naona mkiniambia pesa yake nini, pesa si ya muhimu sana, lakini uhai wake ndio muhimu. Na tunaamini kuwa bwanake atapata justice na kila kitu itarudi venye ilikuwa. Kama walikuwa wanapendana watarudi venye walikuwa na mimi naona walikuwa wanapendana. Issue tu ni huyu mwanamke huyu mwingine huyu shetani. Mimi hata sasa mniruhusu tu mnisamee kwa hiyo kumuita shetani, but mimi naona tu ni kama ni yeye ndiye anafanya kila kitu. So guys, mimi sina mambo mingi. Mingi yenye nitaka niongee pasa akiwa amerudi hivi, mingi nitamuelezea. Na nyinyi mzidi kutuombea, mzidi kutuombea sana. Hiyo ndio kitu tunaomba sana. Kwa hiyo machache, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru nyinyi mafani kwa support yenye mnatujenga hapo nje, na muendelee kusubscribe, muendelee kushare hii video. Na kama uko na any comment unataka kucomment, comment hapo chini. At least mimi napitianga comment zote. At least kama kuna kitu inaweza saidia ndugu yetu hapa, imsaidie. Na kama hakuna, pia tuna appreciate sana manze. Cameraman, issue na cut na kila kitu nakuwa ni mwecheche.
Hata hiyo kitu.